Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Kiufupi sana maisha ya LA Los Angeles huko Marekani, Diamond Platnumz yamekuwa ni maisha fulani hivi mepesi sana, maisha fulani ya bata sana, huku akiendelea kupiga harakati zake za kimuziki kama ambavyo unaweza ukaona tu mwanzo hii video, Diamond Platnumz akiwa amekutana na mastaa tofauti tofauti wa huko nchini Marekani wakiwa wanaendelea kupiga bata za hapa na pale. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story ambayo inamhusu CEO wa lebo WCB, lakini pia mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz. Oi, tunafahamu yuko nchini Marekani, eh? Sawa. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Mimi naitwa Mirado na hii ni E-Trending ya Rick Media. Sasa ukizungumzia maisha ambayo anaishi Diamond Platnumz huko nchini Marekani, ukiwa unapitia pitia kwenye page zake, I mean Instagram, pia ukipita kwenye page ya meneja wake ambaye yupo naye kule, ukipita pia kwa page ya Lukamba ambaye ni photographer wake, na meneja wake Babtale, yani utakuwa una enjoy tu vile ambavyo msanii wetu anaishi kule. Yani ni bata jingi sana, lakini huku pia akitudokeza baadhi ya collab ambazo ameendelea kuzifanya kule. I hope utakuwa ulikutana na video ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz yuko na mkongwe na mkali kwenye hip hop, Busta Rhymes, moja kati ya rappers ambao wameweka rekodi za kipekee yao kabisa. Yani ni rapper ambaye anaongoza kwa speed, the way ambavyo anafanya muziki wake ni speed kuliko rapa yoyote duniani. Kwa hivyo nadhani utakuwa unafahamu na the way ambavyo ukubwa wa Busta Rhymes na alivyo na uwezo mkubwa sana kwenye muziki. Sasa Diamond Platnumz alidokeza ujio wa kolabo hiyo na hii ni moja kati ya kolabo ambayo itapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo anatarajia kuitoa ikiwa ni albamu ya 4. Ya kwanza ikiwa ni Nenda Kamwambie, ya pili ikiwa ni Lala Salama, and then ikaja A Boy from Tandale. Sasa hivi hii hapa pengine ikawa Swahili Nation kama ambavyo mwenyewe amekuwa akidokeza dokeza ama akitumia sana hashtag ya Swahili Nation. Sasa ukiachana na Busta Rhymes, pia amedokeza ujio wa collab yake na Wiz Khalifa. Hii ni moja kati ya picha ambazo jana zilisumbua sana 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 kupitia mtandao wa Instagram, YouTube, watu wakaongelea sana, lakini pia Twitter, yani issue ilikuwa ni huyo Wiz Khalifa tu. Nadhani mwanzo watu walikuwa wanaongea kuhusiana na Busta Rhymes na kusema Busta Rhymes bwana, kama mbona tayari maji ya jioni hivi mzee tayari bwana mziki kama ushamtupa mkono, lakini sasa hii na Wiz Khalifa kama imekuwa kubwa hivi imewashtua watu na kuona kumbe jamaa yuko serious na hichi ambacho anakifanya. Sasa watu waendelee kukaa tayari kwa sababu kuna video ambazo zinaonyesha wako kama walikuwa na record na nini, lakini pia picha zinajieleza kwamba hawa watu walikuwa pamoja siku ya jana na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiachana na Wiz Khalifa, Diamond Platnumz ameonyesha wazi kwamba kuna ngoma ambayo inakuja akiwa na Swahili, na aliposti screenshot ya video ambayo walikuwa wakiongea live video, wakiwa wanaongea yeye na Swahili na kusema kwamba yeye hawezi kusubiri dunia kuweza kufahamu kile ambacho amekifanya kwenye albamu yake, kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Lakini pia ukiachana na Swahili, mke wa Swizz Beatz ambaye ni Alicia Keys, I hope naye utakuwa ulikutana na video ambayo alikuwa wanaongea na akamwambia kwamba yeye yupo tayari, yani kama the way ambavyo ataendelea atahitajika labda kwenye album ya Diamond Platnumz, yuko tayari kwa chochote, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye pia alishow support kubwa sana kwenye album ya Alicia Keys baada ya kufanya ngoma naye. I mean, ni ngoma ambayo ilitembea zaidi kuliko ngoma za Alicia Keys zozote yani. Ukiangalia hata kwenye upande wa streams, Watanzania kama tulienda kuifuatilia sana Wasted Energy, kitu kikubwa sana, na ikapelekea mpaka kumpa nafasi nyingine ya kufanya remix ya hiyo Wasted Energy, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana. Sasa Alicia Keys naye amemwambia kwamba Diamond muda wowote akiwa anahitaji kufanya naye kazi it's okay kwake. Lakini kama haitoshi, Diamond ameendelea kula bata bwana. Siku ya jana alikuwa anaonyesha jinsi ambavyo alikuwa yupo club na nini, na ikapelekea mpaka kukutana na mkali kutokea nchini Senegal, Akon, bwana, Akon ni moja kati ya ma legend sana sana kwenye muziki, na ukiangalia duniani ni mtu ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yani huwezi kutaja jina lake kwa udogo. Yani ni mtu mkubwa sana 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 katika Waafrika ambao wamefanya muziki na wamesogea, wamepiga hatua kubwa sana. Akon nadhani utakuwa unafahamu vizuri sana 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 the way ambavyo ameweza kuwaburudisha watu kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi bado ameendelea kufanya vizuri. Lakini kitu kingine kwenye hii video nadhani ukiachana na Akon, ukiachana na Busta Rhymes ambaye alikutana naye pia siku ya jana, lakini pia yupo na meneja wa Kanye West, moja kati ya marapa ambao wanasumbua sana, yani the way lifestyle yao wanavyoishi ni ya kitofauti sana. Kwa hivyo huyu jamaa anaitwa Boo ambaye ni meneja wa Kanye West, lakini ni mtu ambaye kiukweli kama utakuwa haumfahamu ni mtu mkubwa sana. The way ambavyo watu wanamchukulia pengine hawakumtilia maanani sana, lakini ni mtu mkubwa sana. Ni moja kati ya managers ambao wamefanya kazi na wasanii wakubwa wengi nchini Marekani. Ukimzungumzia mtu kama Beyonce kwenye album yake Loud, yeye ndo alihusika kwenye kuisimamia mpaka kuweza kuitoa na nini vitu kama hivyo. Lakini pia album ya Jay-Z pamoja na Chris Brown amekuwa akisimamiwa kwa takriban miaka 3, amefanya kazi na huyu jamaa ambaye anaitwa Boo. Kwa hivyo huenda asipate kolabo Diamond Platnumz na Kanye West kutokana labda na taratibu za kazi na nini ambazo amejiwekea, lakini kukaa naye karibu tu hii itarahisisha pia kwa yeye, kwa sababu ana connection kubwa, ana watu wengi ambao wanafahamiana nao. Basi asifanye na Kanye West, lakini akamsogezea watu wengine kama hivi ambavyo tunaona ilianza kwa Busta Rhymes, amekuja ameonekana Swahili, lakini pia Wiz Khalifa. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana, pengine wana mchango kwenye hilo, yani sio kwamba mimi msanii wangu kwa sasa hivi pengine haachii kazi, lakini kuna hawa hapa mimi nina uwezo wa kuwasogeza karibu na tukapiga nao kazi, ukaweka kwenye albamu yako na albamu ikawa bora zaidi. Kwa hivyo kwa upande wa Diamond Platnumz kuwa karibu na watu kama hawa wakina Hitmaker, nadhani utakuwa unafahamu mmoja kati ya maproducer ambao wakubwa sana na Diamond amekuwa akihang out nao. Yupo wakina Cover T, Cover T naye ni mtu mkubwa sana, amekuwa akimpokea Diamond tangu ambapo amefika, nadhani alikuwa naye na mpaka sasa hivi bado ameendelea ku hang out. Mara nyingi nimeona kwenye picha picha ambazo amekuwa akiposti, Cover T anakuwepo naye, ni moja kati ya watu ambao kiukweli wana connection kubwa sana kule nchini Marekani na hawa wasanii wamekuwa nao karibu. Lakini pia ukimzungumzia hata Swizz Beatz ambaye ndio executive producer, I mean ndio producer rasmi ambaye anaandaa album ya Diamond Platnumz ikiwa ni album ya 4, naye ni mtu mkubwa sana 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 sana, yani haina haja ya kuelezea kwa sababu tunafahamu uwezo wa Swizz Beatz na amekuwa hapo akifanya kazi na wasanii wengi wakubwa, na imekuwa rahisi basi pengine kwa yeye kwa sababu hawezi akaachia album alafu eti albamu yake iwe tu ya kinyonge kwa sababu eti yeye amesimamia alafu Diamond sijui labda kwa sababu ametokea Tanzania kwa hivyo amsimamie tu kwa vile ambavyo yeye ametaka. No, yani I hope atakuwa anataka na yeye itoke kazi kubwa, moja kati ya album ambayo pengine itafanya mapinduzi makubwa sana. Tutegemee Grammy, tutegemee ma BET hayo, Diamond ataenda kuumiza sana baada ya kuachia album yake, right? Sawa, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, alafu usiache kucomment hapo pia kwenye hii video na kusema kwamba unaonaje ile lifestyle ambalo anaendelea nalo Diamond Platnumz, mabata ambao anaendelea kuyapiga kule, unyamwezi unyamwezi mwingi sana sana sana, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Pia subscribe na kutana na notification, kutufuatilia pia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Chao.